Ninawasalimu mara tena ndugu wafuasi wa Injili TV 1, nikiwatakia amani na neema na rehema za Bwana wetu Yesu Kristo kuzidi kuwa na nanyi nyote kokote mliko. Tunawatakia hiyo amani na hizo rehema. Kwenye mic ama kwenye camera screen ni Moses Nsenga almaarufu ya Jua Mungu, ni yule mwinjilisti anayewaletea habari njema siku kwa siku. Ninawakaribisha kokote mliko, wale ambao miongoni mwao ni asubuhi, kwa wengine ni usiku, kwa wengine ni adhuhuri, kwa wengine sijui ni masaa gani, lakini kwa saa ile utakayoiona video hii ama habari hizi, ujue kwamba tayari tumekukaribisha. Kabla hatujaendelea, wacha tuanze na maombi, alafu tutafuatia kusomea neno na mengineyo ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Tunakuwa asante Mwenyezi Mungu, tunalitukuza jina lako. Umetenda mema kwa kutupea jinsi ya kuweza mfalme kuamka na kuona maisha. Vivyo hivyo Bwana, umelinda nafsi, umelinda mioyo, umelinda na roho, umelinda na mili vivyo hivyo. Tunasema ni asante. Tunakusihi mfalme wetu uweze kuwa nasi kwa muda huu, tutakwenda kulisikiza neno. Kwa muda huu tutakwenda kuyachangia maneno ya Mwenyezi Mungu. Mfalme wetu uweze kutubariki sote ambao tutakwenda kuyasikia, na hata mimi mwenyewe ambaye nakwenda kuyazungumzia, unijaze kibali chako. Lisisikike jina la mtu, lisisikike jina langu, bali utukufu ulirudie jina lako mfalme wangu. Asante kwa ajili ya sasa na hata milele, ni katika Kristo Mwokozi twaomba, amen. Ukiweza unaweza ukasema amen. Bila shaka kwa njia ya kujitambulisha tayari nimejitambulisha, ombi tayari tumeomba, na basi wacha tukaweze kuingia kwa neno mara moja. Neno ni katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 14 na mstari wa 6. Yohana Mtakatifu 14 haya ya 6. Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wacha turukie katika kitabu cha Nabii Isaya. Isaya sura yake ni ya 35 na mstari wake wa 8. Tutazungumzia tu hayo alafu tukazidi kubarikiwa. Kitabu ni cha Isaya sura ya 35 na mstari wake ni wa 8. Biblia inasema, na hapo patakuwa njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapitia juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Wasafirio wajapokuwa wajinga hawataipotea njia hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku njema ambayo Mungu ameifanya kwetu ili tuweze kuyachangia maneno ya Mwenyezi Mungu, ili tuweze kuyazungumzia haya Mungu ameandaa kwetu. Ndugu zanguni, watu huwa unapata wanapiga huko na kule wakitafuta njia ambayo wanaweza wakaipitia ili wakayafikie malengo yao katika mwili huu ama katika maisha haya. Wengine wanatafuta utauwa kupitia kwa manabii, wengine wanatafuta sijui tajiri kupitia hirithi ama mambo mengine fulani. Lakini leo ningetaka tuweze kuzungumzia hii njia. Ni njia ipi? Ni njia gani? Na inaelekea wapi? Bwana Yesu atuhurumie. Njia ni moja ambayo kati ya hiyo njia yapatikana kila kitu ambacho mwanadamu anaweza akakikusudia ama kukitafuta katika ulimwengu huu. Haleluya! Njia, kila mtu tukizungumzia njia tayari anajipata mahali fulani. Twajua njia ni nini? Ni mahali ya kupitia, aidha kwa gari, kwa miguu, sijui hata ndege za angani zina njia zao, hata baharini vyombo vya usafirishaji ambavyo ni meli na boti na vinginevyo bado vina njia zao. Lakini leo hii ningetaka tuzungumzie hii njia. Ni njia aina gani? Njia iendayo uzimani kwa Mungu, njia ambayo ni njia ya uzima wa milele. Haleluya! Katika mwili huu, katika dunia hii, katika ulimwengu huu, sote ni wapitaji. Tunayo njia ambayo tumeifuatisha ama tumeianzia, ilianzishwa na Mwenyezi Mungu tokea zamani zote. Kama umejipata katika dunia, wewe ni msafiri kama mwingine yeyote yule. Wewe ni kama mimi, wewe ni msafiri mwenza. Wewe ni msafiri kama mimi, ama wewe ni msafiri mwenzangu. Vivyo hivyo, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke anao uhai ni msafiri. Biblia imesema Yesu, hii ilikuwa ni hotuba ya Yesu Kristo mwenyewe alipoanza kuwaambia wanafunzi wake na wale na umati uliokuwa unamfuatilia siku kwa siku, kwamba wale ambao walikuwa na wahudhuria, akiwaambia msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu nami mniamini, kwa sababu nyumbani kwa Baba kuna makao, na yasinge kuwepo ningewajuza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali tumesema ni wakati mwanafunzi mmoja alipokuja akamwambia, basi tuoneshe Baba, itakuwa imetosha. Akamwambia, je, hizi siku zote hujawahi nijua? Ukiniona mimi umemwona basi na bado na Baba. Alafu akafika wakati akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna atakaye kwenda huko katika hayo makao ambayo ni makao ya milele asipopitia kwangu mimi, kwa sababu mimi ndimi njia. Watu wengine huwa unasikia wakijigamba ati na kwamba njia ya kumfuata Kristo sio jepesi, eti ni ngumu. Wengine wanasema eti tupitie katika hiyo njia iliyofungamana. La hasha, njia iendayo uzimani ni pana na ni kubwa, kwa sababu Biblia imesema mahali tumesoma katika kitabu cha Isaya, eti nako kutakuweko njia kuu. Yaani kuu maana yake ni njia pana, ni kubwa, na wasafiriao njia hiyo itategemea aidha wawe wengi ama wawe wachache, lakini hiyo njia inakubaliwa kwa kila mtu, bora tu uwe umetimiza yale yanayotakikana ili uweze kuipitia njia hiyo. Biblia imesema itakuwa njia ya watakatifu, ya wateule, wasio safi, wasioona haki, wasiojitakasa, hawataiendea hiyo njia, hawataipitia hiyo njia. Leo hii ningetaka kuwakumbusha ndugu zanguni, tunafaa kujiandaa na kujitakasa, kwa sababu wasio safi hawataiendea njia hiyo, hawatafika katika uzima huo wa milele. Yesu Kristo ndiye njia, Yesu Kristo ndiye uzima. Kila atakayempitia, kila atakayemwendea yeye, basi ataweza kujipata katika maisha hayo ya milele. Biblia imesema tayari makao yapo, tayari makao yamejengwa, nyumba zipo. Yesu amesema mwenyewe kwa kinywa chake, na kinywa chake hakisemi uongo. Aliloliahidi Mungu lazima litatimia. Nyumbani kwa Baba kuna makao, na yasinge kuwepo makao yapo mengi mno, nayo makao yanakubaliwa kwa kila mmoja.
Kubwa mdogo, kumbuka makao yako. Bora tu umpitie yeye, bora tu uwe mwaminifu, bora tu uwe mtakatifu, ujitakase ili uweze kupitia hiyo njia na ili uweze kufikia huo uzima wa milele. Singetaka nikuchukulie muda mkubwa kwa sababu bado kuna ya kufanya, lakini ninakushukuru kwa sababu umekubali kunitega sikio, nao umekubali kujitakasa, nao umekubali kumwendea Kristo ili aweze kufikisha katika huo uzima. Sina mashaka ndugu yangu, dada yangu, utakapokubali sauti hii, sababu Biblia inasema utakaposikia Injili usiufanye moyo wako mgumu. Bora umesikia nawe uchukue hatua ili kuendea hiyo njia, ili uweze kuwa murithi pamoja na Kristo katika uzima ambao ni uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Utakapompokea Kristo, basi tayari wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema waliompokea wamefanywa ama wamefanyika kuwa wana wa Mungu, na hawa hawajazaliwa kwa utashi wa mwanamke ama mwanaume ama kwa damu na mwili, bali kwa utashi wake Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, tunawashukuru. Nanyi chukueni hatua, na kama bado wewe ni msafiri, ni kuendelea kuwasisitizia ama kuwashimikizia kwamba mwito wetu sio wa bure kwa Bwana, na wakati wa wokovu wetu natukaribia kuliko wakati tulipoimania. Vivyo hivyo basi tuwe safi na tujitayarishe kwa ajili ya uzima wa milele. Asanteni sana. Mlikuwa naye Evangelist Moses. Tunawapenda sana, ndiyo maana kila siku tunatafuta jinsi ya kuweza kuwachangiza mambo haya ama maneno haya na kuwajuza ya kwamba hatuna muda huku duniani, wenyeji wetu ni mbinguni. Wacha tutamatishie hapo tukiwatakia neema na rehema zake Mwenyezi Mungu kazidi kuwa nanyi. Wacha tuombe tukitamatisha. Mungu Baba, katika mwanawe Yesu Kristo, kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa nasi toka tulipoanza na sasa tumefika tamati. Rehema na neema vikazidi kuona kwa kila mmoja ambaye ameweza kukubali na kusikia neno hili na hata kuchukua hatua ili mfalme aweze kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Umupokee ewe Bwana huyu ndugu ambaye amekubali, huyu dada ambaye amekubali, mfalme mfanye kuwa mwanawe, nawe ukaweze kumrithisha pamoja na mwanawe Yesu Kristo katika uzima wa milele. Sifa utukufu vikurudie wewe leo na hata milele. Ni katika Kristo Mwokozi tuomba hata tuamini. Nikitamatishia hapo, nisingetaka kuwakumbusha kulike na ku share na kusubscribe ili tukaweze kuyachangia maneno haya na hata vipindi vingine vitakavyofuatia. Vivyo hivyo mtakuwa mmefanya mchango mkubwa kwa ajili ya wengi na hata kwa ajili yangu binafsi. Ningetaka bado vivyo hivyo kutoa nambari yangu ya simu ili labda ungekuwa na maelezo, ungekuwa na mapendekezo, ungekuwa unataka kuwasiliana nasi kupitia njia moja ama nyingine, ama kutuchangiza ama kutuchangia, ya utakuwa umefanya jambo jema. Basi nambari yangu ya simu ni 0716 0716, narudia 869102, 0716 86 9102, 0716 86 91 02, 0716 86 91 02. Majina ni hayo, Moses Nsenga almaarufu ya Jua Mungu. Mungu wa mbinguni azidi kuwatenda mema. Tutaonana tena panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Tunawapenda sana. Shalom shalom, asanteni.